Nini wewe unalia tu unalia, au wifi yako amekupiga tena?
Hapana Brown.
Nini sasa, au makoti amekulalisha tena njaa?
Brown, mimi ni mjamzito.
Yaani mjamzito vipi yani? Yaani ni mjamzito yani unamaanisha una mimba au? Maana sasa hiyo ni olo gojo, kwa sababu kimazingira ukiangalia mimi sina chochote. Afu ukizingatia yenyewe ni mwanafunzi. Kama ni mwanafunzi afu unabeba mimba, ina maana tayari unaniweka mimi kwenye matatizo na kwenye hatari. Mimi niende jela sasa. Ina maana wewe dhumuni lako mimi sikwenda jela.
Kwa unataka uniambie nini? Na mimi kakaangu namwambia nini?
So sasa ni kweli huwezi kwenda nyumbani. Ila gundua, kujua wewe ni mwanafunzi ujue. Wewe ni mwanafunzi. Na kama ni mwanafunzi hata bodi yenu ya shule sijui ya nini sijui ya kina nani Makonda. Wakija wakigundua kwamba mimi hapa nini eti nimempa wewe mwanafunzi mimba. Unadhani mimi hapa nitaachwa? Siachwe miaka 30. Miaka 30 jela. Hapa yenyewe sijafanikiwa na nina miaka mingi kiasi hichi, nikitoka jela huko nitakuwaje?
Unamaanisha nini?
Yaani sio namaanisha nini? Hapa amuzi ni moja tu, hamna namna.
Maamuzi gani hayo?
Tutoe hiyo mimba.
Baba na mwana, naona mpo wenyewe na enjoy.
Hivi mke wangu, unaweza kaamua kweli kutoka tokea asubuhi umwache mtoto mwenyewe pasipo hata na kuniambia chochote? Na unajua wewe ni mwanamke wa mtu, kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo? Inabidi kujua kama wewe ni mwanamke wangu na mimi ni mume wako. Tena umekuja umevaa vizuri, umetengeneza nywele zako, hela umetoa wapi?
Nikuage ili iweje? Nikuage nigundue nini? Nikuage utanipa nini? Shukuru nimerudi nikiwa mzima, sina tatizo lolote. Alafu Nelka, koma kuniita mi mkeo. Mi mkeo nashindwa hata kunihudumia. Ni mke gani huyu?